Serikali kupitia Shirika la Ustawishaji Kilimo ADC imeanzisha mpango wa kuwaelimisha wakulima kuhusu umuhimu wa kukumbatia teknolojia ya kisasa katika uzalishaji wa mazao ili kuimarisha utoshelevu wa chakula nchini. Wakizungumza katika kaunti ya Trans Nzoia wakati wa sherehe za kuadhimisha miaka 60 tangu kuanzishwa kwa shirika hilo, wataalamu wa kilimo walisema kuwa enzi za sasa zinahitaji mbinu za kisasa za kilimo ikiwemo matumizi ya mashine za kisasa, mbegu bora na mifumo ya kidijitali ili kuongeza uzalishaji na kupunguza hasara ya mazao mashambani.
In celebration.
Tutafanya kila kinachowezekana ili kuendeleza hii kazi iliyoanzishwa miaka 60 iliyopita. Aidha ni kufuata nyayo ama ni kufuata chochote, lakini umuhimu tulionao ni kuboresha kazi na zile mbegu tunazozitengeneza kwa wakulima.
Our mandate is to support farmers with essential agricultural inputs such as hybrid seed, seed wheat, seed potatoes, and also genetics for improving the livestock breeds. As you are aware, 50 million to feed 50 million Kenyans, it's not a simple task. And food security starts with seed. So I think we have played that role very well together with our stakeholders, together with our partners.
Ningeomba wananchi ambao wako karibu hapa wao pia wakitembelea ADC kusoma kilimo ya kisasa, kwa sababu hii Kenya ili tutoe shida ya chakula, ya upungufu ya chakula na hata ukosefu ya kazi, lazima tutumie kilimo ya kisasa.